Kapokea.
Halo.
Hey, halo.
Wewe nishakwambia nikiwa nyumbani usio unanitafuta sasa hivi baba yupo tunitafutia tu mimi matatizo.
Nisikilize tu kidogo.
Sawa naelewa, lakini kumbuka mimi bado mwanafunzi, miaka 30 hiyo inakugonjea.
Wewe unanitishia, kwani kaka yako yupo?
Na kakangu yupo.
Mcheki baadaye sasa.
Sawa basi nitakutafuta baadaye.
Kwani huwezi kuja sasa hivi?
Hebu bana nielewe, mimi nishakwambia nitakutafuta baadaye, usije ukanitafutia mimi matatizo.
Ah, Wini, kumbe baba alichokuwa anasema ni kweli.
Jitahidi unitafute sawa?
Haya,
Haya, bye na wewe.
bye.
Lazima aje na achaje kuja.
Yaani watu wengine hapa tunatafutiana tu matatizo. Nije nipige bure.
Afu tunaishi naye kwa makini, ila mimi navyoona mwanangu katoka bushi la familia au nini masela au vipi?
Hata mimi dogo nimemuelewa kinoma.
Mambo ya anayo au sio?
Dogo nimemuelewa kinoma.
Wadau kausheni, wadau kausheni, wadau ama nini bambilo?
Ah, unyama mwanetu.
Oa oa, vipi
Afu nasikia huyu dogo mlaini kinoma yani.
mwanangu kaka, walile buku umeishi nalo?
Nimemgusa tu hivi.
Ah, mwanangu familia babu oh, masela oh, mwanangu oh, siaminia oh, sikia oh, mwanangu hilo buku nalo mwanangu, niachie mali.
Oh, oh, lazima leo tujue. Alafu leo nilikuwa sina hata imani ya skanta mwanetu.
Wa blaza brand hizo shida nini?
Oh, achia basi mali mwanangu.
Ah, mwache unasikia?
Wakiaje kama ni aje, chukua buku lako.
Eh, tunawaaminia.
Oh, kila mtu zake au ni
Ah, me down sera.
Nyie.
tuliza basi,
Tulize nini na nyie? Ah.
tunaenda twende au
Wapi sasa? Wapi mnaenda wapi? Mnapeleka wapi kwanza nyie? Hebu niacheni hapa.
haya, shuka
Wapi? Unani nikijamoka tu mnanivulia mali na mke.
haya, shuka
Anakaa mwenyewe.
Kama wenyewe aje.
bila hata kupinga.
Anajiforgetisha hapa.
Hey, you okay?
Tulia, tulia, tulia.
What is your name?
Orthodox.
Orthodox.
Eh, ulishara ngapi kwanza?
Orthodox. Ishara moja.
Hapo utafikia baadaye.
Kaa pende, mkalishe.
Kwa hiyo yeye mwenyewe atafika. Kwa hiyo tunasema hivi hivi.
Kaka, anakaaje sasa hivi? Ai, si
Eh?
Oh, acha
pombe zime.
Why?
twende wewe, acha twende.
Eh, vipi?
Hebu mshikilie huku.
Nimshikilie.
Eh?
Shikilie huku. Mkumbatie, mkumbatie.
Mnasema na nani? Eh, vipi?
Nani?
Tayari yupo shamshikilia.
Wapi? Eh. Eh, vipi mnasema na nani kwanza nyie?
Oh, tulia.
Eh?
Njoo huku.
Kuna nini?
Wewe njoo huku nisikilize, wewe nifuate.
Kuna nini?
Wewe nifuate.
Kwani kuna nini?
Wewe sikilize kwanza, nitakwambia tu.
Ehe.
Sikia, hapo una simu.
Mimi sina simu.
Naenda kumwambia baba. Kataa. Una simu?
Ninayo.
Leta hapo tuione.
Yaani wewe kaka naye si ukoje? Nilikuwa tu nimemwazima rafiki yangu.
Sasa unazima simu kwa rafiki yako alafu unakaa unajificha ficha. Yaani humo ndani nimekutafuta sikuoni, kumbe umeenda kuongea na bebi wako, nimekusikia yote uliongea.
Ngoja nimpigie Jimoji anifuate. Nipeleke nyumbani kwanza. Swala ya kula yamekaribia. Sasa mbona hapokei?
Halo,
Halo.
halo, nani?
Eh, Mr. Jimoji.
Ah, Jimoji amelewa. Nani huyu?
Ah, si Mr. Samueli. Naongea na nani?
Johnson.
Ah, Bwana Johnson.
Ah, naam.
Kumbe ni wewe.
Ah, ni mimi. Moji kalewa hapa leo nilikuwa namleta kwake hapa.
Basi pikipiki yako unayo?
Eh, ninayo.
Hebu nifuate basi huku majarubani huku.
Sehemu gani?
Huku shambani huku niliko kuweka siku ile.
Au shamba gani? Karibu na msitu wako ule?
Uliko nilimia tu siku ile, njoo nifuate unichukue.
Ah, haya sawa.
Eh, wai chapu sasa.
Haya chapu nakuja.
Haya.
Haya.
Da, subirishia hapa hivi, baadaye niende nikacheki boli chap, niangalie muda sasa hivi bado dakika ngapi hapa, maana mambo mengine baadaye. Jamani, kanitafuta, sina hela hata ya kiingilio cha mpira afu nanitafuta sasa, natafuta nini au niende wapi? Pige tu burudani zangu. Tia hela sasampa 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 sasampa, watoto wa kitaa sasampa sasampa, hatupeleki maua, tia hela.
Roho yote yanawezekana alipo Roho, yote yanawezekana alipo Roho, yote yanawezekana alipo.
Ish, ni mchungaji.
Ah, kijana, Bwana Yesu asifiwe.
Ah, Amina.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele wanasema.
Leo siku ya Jumapili ujaenda kanisani?
Ami siendei kanisani.
Kwa nini?
Sijui tu wazazi wangu hawajanipeleka kwanza. Sasa
Hayo ni makosa. Vile vile sio makosa ya wazazi. Vile vile na wewe una makosa pia. Una miaka mingapi?
Miaka 18.
Sasa miaka 18 mtu mzima. Unatakiwa wewe ujiongoze. Unatakiwa ujiongoze, sawa? Mimi nimehamia mtaa huu juzi juzi tu. Ila nipo hapo kwa Mama Leti hapo. Hapo chini hapo. Nyumba ya 7 hapo.
Kwa wewe ni mchungaji?
Mimi ni mchungaji.
Ah.
Nimetoka Lupepo.
Siwezi nikakubishia kwa sababu nakuona leo.
Nimetoka maeneo ya Lupepo. Sijui Lupepo unaisikia?
Hamna. Mimi ni wa humu humu tu.
Sawa sawa. Naweza nikakaa tukaongea. Unajua Bwana Yesu katutuma sisi kukusanya kondoo wake. Unaona? Kwanza cha muhimu kabisa ningekuomba siku ya Jumapili au kabla ya siku ya Jumapili, kwa siku ya leo ningekuomba uje nyumbani kwangu au tuongozane kwa sasa hivi.
Ah, kwa kweli siwezi nikaja.
Kwa lipi?
Wazazi wangu kwanza hawapendi mambo kama hayo.
Ningeomba tuongozane kwenda nyumbani kwenu. Nikaone hao wazazi.
Sasa hivi mchungaji, hamna, siwezi ningeenda nyumbani.
Hamna bana. Wewe umesikia vibaya.
Nimekusikia. Kwa mimi sasa hivi sikii vizuri au
Tufanye hivyo, usimwambie baba.
Alafu namwambia baba.
Bana, usimwambie hivyo mimi, usimwambie John nakuletea zawadi.
Ilikuwaje sasa hivi utaharibika? Lazima nimwambie.
Namrudishia.
Utamaliza shule wewe, lazima nimwambie basi.
Namrudishia mwenye simu bana na
Wewe umeikubali kwa nini hii simu?
Nilikuwa naongea tu naye mara moja.
Wewe rafiki yako wa kiume wa kike?
Wa kike.
Wa kike. Una uhakika? Sema ukweli nikamwambie baba. Sema ukweli.
Ni wa kiume.
Mbona hafiki tu huyu? Jamani. Tangu muda ule hajafika sasa hivi kweli. Kwa yuko wapi? Ah, huyu hapa kaja. Ah, fadhali. Ah, Bwana Johnson. Ah, si mwanangu kweli wewe.
Hamna, ni bwana peleka kwake amelewa.
Kweli?
Eh.
Peleke nyumbani sasa.
Kwanza mnaona nikikaa bado
Ah. Kwa hiyo kalewa? Ah. Unasikia? Ngoja twende sasa. Ah. Ah, si. Twende bana.
Peleka kwako au?
Eh, nipeleke nyumbani.
Ah, sawa.
Eh.
Sababu gani? Nataka nikaangalie mechi.
Hey, bwana, yaani mpira ndo unamshinda Bwana Yesu Kristo, unamshinda Mungu wetu aliye hai, kisa mpira.
Bado Bado sijabeti.
Wa kiume.
Eh. Niwe kaka, nikwambie tu
Nionyeshe hiyo namba.
Ah,
Nionyeshe hiyo namba.
Niliifuta.
Iandike hapa.
Sijui kichwani yeye alinipigia.
Haujui uliitoa wapi hiyo namba?
Nilikutana akaniambia atanipigia, kwa hiyo akapiga.
Na unavyofanya hata shuleni. Ndio maana siku hizi unafeli sana. Kumbe unatumia simu. Naongea na wapenzi wako huko au si?
Hamna, mimi sio hivyo. Ni siku moja tu. Eh, yani kaka wewe naye.
Hata kama ni siku moja hapo umefanya kosa. Kubali umefanya kosa.
Nimekubali.
Na hii lazima nimwambie baba. Lazima.
Kwa mimi huwa nakusemea vitu vyako.
Ah, achana na vitu vyangu, lazima nimwambie baba.
Basi sema yangu na mimi niseme yako.
Haya, tutaona. Mimi na wewe nani mkubwa Tutaona.
Usimwambie. Usimwambie fanye hivi John.
Ilete hapa hiyo simu, ilete hapa hiyo simu.
nakuletea. Nampelekea mwenye nayo sasa hivi.
Ilete nikae nayo. Ah, usinibishie.
Sikia hapa. Baba atasikia.
Ilete hapa hiyo simu. Ilete hapa.
Leta tu mimi nimpelekee sasa hivi au twende tu nikakuonesha.
Ukanionyeshe nini?
Nikuoneshe sasa huyo rafiki yangu aliyenipatia.
Huyo rafiki yako ni baba mkubwa au ni mwanafunzi mwenzio?
Mwanafunzi.
Mwanafunzi. Na uhakika?
Mm.
Sasa mwanafunzi yeye haogopi kwamba anakuharibu wewe. Aweza akamatwa.
Ni mwanafunzi.
Hii ni kosa kabisa, hii ni kosa.
Eh, kaka wewe naye.
Hii simu lazima nimpe baba.
Basi fanya unavyotaka.
Lazima nimpe baba.
Na shule mimi nishachoka.
Ah ah. Bado hatujamalizana. Lazima hii simu nimpe baba.
Wewe nenda kampe, maana mimi nakwambia John nakuletea zawadi, namrudishia mwenye simu yake mara moja tu nimetumia. Utaki, unasema unamwambia baba.
Kwa hiyo hii simu umetumia leo leo au wagu unatumia kila siku?
Ni leo tu.
Leo leo tu.
Eh.
Hii simu zinaonekana ya muda mrefu kabisa.
Sasa si alinipa kuku.
Kuku, una uhakika?
Eh, hakunipa.
Haya, tutaona. Ile nikae nayo ili nije nimwambie baba akitoka kazini.
Mbadilike. Nimeona vijana mtaa wote huu, kwanza huu mtaa yani tuseme una changamoto.
Hamna.
Vijana wa huku unapenda anasa, hamumpendi Mungu, hamumjui Mungu wenu. Hivi huku kwa ukaribu hakuna kanisa huku?
Makanisa yapo,
ila
sisi tunajitafutia, na sisi tunajitafutia tu vitu matumizi.
Bila Mungu kunyosha njia huwezi ukapata chochote. Angalia leo kuanzia miaka 2 mpaka leo na miaka 18 umeshaingiza nini?
Sasa hivi
Unakaa tu kuangalia mpira. Kwenye mpira mnaenda kuangalia kwenye mpira, mnaenda kutoa hela. Hizo hela mnatoa wapi? Mwisho mnaambukia kuwa mavibaka, eh? Mnakuwa waporaji.
Ah, mchungaji, mimi sifanyagi kazi za kama hizo haramu, kwa sababu mimi naendaga kazini kwenye maujenzi, najihusisha na hayo maujenzi.
Sawa. Mungu asipokusimamia kwenye ujenzi wako unaweza ukadondoka kwenye vijumba. Muombe Mungu.